Nabdau bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa, khususan ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Fa'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan ila aya. Sadaqa Allahu alazim. Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika wa na'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Amin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala tutaongelea kuhusiana na mashehe waovu wanaoandaa mashindano ya Qur'ani. Aiwa. Nasaha zetu zinaenda kwa anwani kama hiyo, kwa ule ukweli ambao kinachofanyika katika haya mashindano ya kuhifadhi Qur'ani. Kwa nini Allah tabaraka wa taala anasema katika surati Qasas aya 85, inna alladhi faradha alayka alqur'ana laradduka ila mi'adi qul rabbi a'lam man jaa bilhuda wa man huwa fi dhalalin mubin. Allah anasema katika aya kama hii, hakika yule ambaye amekufaradhishia wewe, amekulazimisha, ameifanya faradhi kuifata hii Qur'ani, atakurejesha katika marejeo, utarudi kwake. Sema, hakika Mola wangu mlezi anamjua nani aliyekuja na uongofu na nani ambaye yupo katika upotevu wa wazi kabisa. Ni Allah anasema maneno kama haya kwamba ni lazima kuifuata hii Qur'ani katika Surat Qasas aya 85. Katika Surat Ahzab aya ya 2 Allah karudia maneno kama hayo pia akimwambia mtume wake, wattabi'i ma yuha ilaika min rabbika inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Fata na ufate unayoteremshiwa wahi kutoka kwa Mola wako, hakika ya Allah kwa yale mnayoyafanya ana habari nazo. Allah anasema vitu kama hivyo kwamba hii Qur'ani wahi ambao anateremshiwa Nabii Muhammad anatakiwa afate, sio aishie kusoma tu mdomoni. Wahakadha qala Allah fi surati Ar-Ra'd fi raqamu 37 kwamba wakadhalika anzalnahu hukman arabiyya wala in tabata ahwaahum ba'da ma ja'aka min al-ilm ma laka min Allahi min walin wala waqi. Na namna hivi tunakuteremshia hukmu kwa lugha ya Kiarabu, na ukifata matamanio yao baada ya kuletewa hii ilmu kwamba ufate hii Qur'ani, usimamishe hii Qur'ani katika maisha yako, hautakuwa na mlinzi, hautakuwa na rafiki wala mlinzi mbele ya Allah. Ni maneno mazito, anaambiwa khairul bariya, mbora wa viumbe, anaambiwa maneno kama haya. Sasa hawa ni akina nani ambao wanakaribishwa katika mashindano ya kuhifadhi Qur'ani kama wageni rasmi, kama eti ndio watukufu, wanawekwa high table? Watu kama hao wanawekwa meza kuu, lakini ukiwaangalia wao ndio wachafu na wamejama Qur'ani, hawaitaki, wanaikufuru, wanaikejeli Qur'ani. Viongozi wa kipagani wanaitwa, wanakaribishwa, wanaonekana kama wao ndio waheshimiwa kuja kupamba mashindano ya kuhifadhi Qur'ani. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah anasema katika Sura Maida aya 44, waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Katika aya 45 pia akasema Sura Maida hiyo hiyo kwamba waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul zalimun, waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiqun, katika aya 47 Sura Maida. Kwa hiyo waandaaji wa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani wanawakaribisha watu ambao ni makafiri, madhalimu na wapotevu kabisa kuja kukipamba kitabu cha Allah katika mwezi wa Ramadhani katika mashindano ya kuhifadhi Qur'ani. Ni sawa kweli? Eti tunawauliza nyinyi ambao mnaandaa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani na mnafanya vitendo kama hivyo, nini mnajipendekeza kwa watu ambao hawahitaki hiyo Qur'ani?
Alafu mnakuja mnaomba misaada kwao kabisa, mnasoma risala, bwana tunataka moja mbili tatu, badala ya kutawakkal kwa Allah tabaraka wa taala, huwa alladhi anzala hadha alquran. Nini mnataka nini kama sio ukuruba au pambo la maisha ya dunia au kukubalika kwa watu? Vibaya, acheni. Wailakum ya ikhwani fi dini innakum saa ma ta'malun wa antum tahsabuna annakum tuhsinuna sun'a, mnafanya jambo baya kabisa huku mkijihesabia kwamba mnafanya jambo jema. Hapana, sio vizuri. Innakum tastakhizuna hadha alqur'ani wa rusulullahi, mnaifanyia istihzai, mnaikejeri Qur'ani wa rasulu, mtume mnamkejeri pia vile vile. Acheni, vibaya mno mnachokifanya. Allah hataki, Allah hataki mambo kama hayo mnayofanya. Hii Qur'ani mtukufu, wao kama hawataki hii Qur'ani, kuifuata hii Qur'ani, kuhukumiana kwa Qur'ani. Allah katika hiki kitabu cha Qur'ani amehalalisha mambo, wao wanayaharamisha. Allah katika hiki kitabu ameyaharamisha mambo, wao wanayahalalisha. Tunaona mambo haya ya riba, mambo ya pombe, mambo ya kamari ya sports betting, haya mambo ya zina na shirki katika hizi siasa za kipagani. Yanapigwa magoma tu kwenye kampeni zao, wanaenda kuloga, wanafanya mambo ya ovyo kabisa. Wanaapa kuilinda katiba na kuiama hii Qur'ani katika mabunge yao, na wanapishana kwa kuitetea katiba badala ya kuitetea Qur'ani. Na nyinyi ndio mnawafanya vipenzi vyenu, mnawakaribisha katika kuhifadhi, katika mashindano ya kuhifadhi Qur'ani. Mnataka nini nyie? Kwa nini hamwambii ukweli kwa kile ambacho kimeteremshwa katika hii Qur'ani ambayo ni haki kutoka kwa Allah tabaraka wa taala? Alaysa Allahu alladhi qala fi Qur'ani karim innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu min alkitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalila ulaika ma yakuluna fi butunihim illa an-nara wala yukallimu Allahu yawma alqiyamati wala yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bilhuda. Allah anasema hivyo, ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bilhuda wal adhaba bilmaghfirah fama asbalahum ala an-nar. Allah anauliza, wana ujasiri, wana subira ya kuvumilia moto wako, wana subira ya kushikia katika moto, wana subira ya kushikia katika moto, wana subira ya kukaa ndani ya moto, mpaka kwamba wanauza aya za Mwenyezi Mungu kwa thamani ndogo, wananunulia thamani ndogo ya maisha ya dunia, wanauza aya za Mwenyezi Mungu, wanaficha, wanashindwa kuambia viongozi wa kipagani ukweli ambao upo katika hiki kitabu cha Qur'an. Dhalika bi anna Allah nazzala alkitaba bilhaq innal ladhina ikhtalafu fil kitabi la fi shiqaqin ba'id. Allah anazungumza maneno kama hayo. Hizi aya mnazisoma, lakini maskini ya Mungu hamzielewi, kwa sababu mmepewa qiraa kizuri, mmepewa Qur'ani ya kuikariri, lakini mmenyimwa Furqani, kipambanuzi hamna. Na huo ndo msiba mkubwa katika zama hizi kwa mashehe ambao wanaongoza umma katika zama kama hizi. Ni vipofu, kipofu anamuongoza kipofu. Vipi tunaweza kupita katika njia ikiwa viongozi kama hawa, mashehe kama hawa ni mashehe waovu kabisa, wanachanganya haki na batil? Wa antum ta'lamuna, mnajua mnavyofanya, sio kama mjui. Na Mtume wa Allah akasema katika hadithi ambayo alisimulia Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu, yakhruju fi akhir zamani qaumun ahdasul ahlami ahdasul asnani, watatokea watu katika zama za mwisho wadogo wa miaka, kama tunavyoona katika haya mashindano ya kuhifadhi Qur'ani, mtoto wa miaka 8, 5, 10, 15, 20 kahifadhi Qur'ani yote. Yakrauna al-Qur'an, watasoma Qur'ani, la yujawidhu talaqiyahum, haitovuka makoo yao. Wayaquluna min qawli khairi al-bariyya, na wataongea maneno ya kiumbe bora kabisa, hadithi za Mtume wa Allah atazinukuu. Yamrakuna min ad-dini Yamraquna min ad-dini, watatoka katika dini kama yamraqu sahamu min ar-ramiyat, kama mshale unapotoka katika upinde au katika ala yake. Ndio tupo katika zama hizo kabisa. Watoto wanahifadhishwa Qur'ani, wanahifadhishwa Qur'ani, lakini hawaelewi hiyo Qur'ani, hawaitendei haki Qur'ani, alafu nyinyi mnazidi kuwaharibu kwa kuwaletea watu ambao wanaonekana waheshimiwa, wakati wao watu wao ni wachafu na hawafai kabisa kuwekwa katika mjtamaa, kupewa kipaumbele cha kukaa mbele, wakati wao ni makafiri, madhalimu na mafasiki. Nyinyi ndio mnafanya kwa waheshimiwa, mnawapeleka wapi watoto hao? Alafu mnaandaa makongamano makubwa mmomonyoko wa maadili, wakati nyinyi wenyewe ndio wa kwanza kwa mmomonyoko wa maadili, na Mtume wa Allah hajaacha salama, kawa discuss katika hadithi ambayo inasimulia hadithi ambayo ipo katika Sunan Baihaqi, naelezea kwamba yushaku an yakuna ala nasi zamani, hivi karibuni itafikia watu zama, yushaku sayati ala nasi zamani, itawafikia watu zama, la yabqa min alislam illa ismuhu, hakuna kitachobaki katika Uislamu isipokuwa jina lake. Wala yabqa min alqur'ani illa rasmuhu, hakuna kitakachobaki katika Qur'ani isipokuwa rasmu tu, maandishi. Masajiduhum, misikiti yao, amila wa khalabu min alhuda, misikiti yao itakuwa imejengwa vizuri ya ghorofa, ina marumaru, ina madirisha ya aluminium, ina carpet nzuri, ina viyoyozi, ina CCTV camera, mpaka ukiswalisha unajiangalia pia unajirekodi kwa ria kabisa, unasoma kisomo kizuri. Wala mkhalafu min alhuda, lakini haina uongofu. Maskini ya Mungu, viongozi wao hana nuru, ndio ilivyokuwa hivi. Ulamauhum, viongozi wao wa dini hao ndio mashehe zao, sharru min tahti adimi as-samaa min indihim takhruju fitnatu wa fihim ta'udu. Allahu akbar. Mtume wa Allah ndivyo alivyosema hivyo. Viongozi wao ndio watakuwa watu waovu chini ya anga, wao ndio watakuwa waanzilishi wa fitna kama tunavyoona kama hivi, wao ndio wanakaribisha viongozi wa kipagani. Wa fihim ta'udu, na wao hizo fitna zitarudia wao wenyewe, wataingia katika moto wa Allah. Wanaudhu billahi min dhalika. Tumeona tukumbushane kwa nyie ambao mnaandaa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani, muangalie mnachokifanya kweli ni haki, ni sawasawa kabisa kuwaita kuwakaribisha viongozi kama hao ambao wanaikufuru Qur'ani, hawaitaki Qur'ani. Ikiwa mtume wa Allah kafaradhishwa akaambiwa ifuate hii Qur'ani, kiumbe bora kabisa, wao ni wakina nani mpaka hataki kuifuata hii Qur'ani? Alafu mnasema wenzetu, wenzenu kwenye nini? Wenzenu kwenye nini? Acheni kujipendekeza. Hii hicho mnachokifanya ni ibada. Ikiwa kama mnawakaribisha wapagani kwenye ibada na nyinyi wakiwakaribisheni katika majumba yao, katika ikulu zao, katika mabunge yao, mnaendaenda tu, basi itakuwa nyinyi sawa sawa kama na vile vile, hamna tofauti na wao. Man tashabbaha biqaumin fa innahu minhum. Na ndio jambo ambalo likataa Mtume katika sura Kafiruni. Nyie mnaitumia sura Kafiruni kuwapigia Wakristo tu, hamjiangalii nyinyi wenyewe mnachokifanya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Unabbiukum bikhairi khawfin fi qulubina wala huzni alaykum waman asdaqu min Allahi qila. Antum au Allah huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Afwan, wallahu alam. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.